Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena. Wale ndugu zangu wa Kristo naomba tumsifu Yesu Kristo, na wale ndugu zangu Waislamu naomba niseme assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa mara ya kwanza kabisa, kazi mpya, mali mpya inaletwa kwako, inaingizwa sokoni, si mwingine inaletwa na DALALI HAKWEA HAKWEA. DALALI HAKWEA HAKWEA anapatikana pale Facebook kwa jina la DALALI HAKWEA HAKWEA. Zipo akaunti tano. Pale TikTok anapatikana kwa jina la DALALI HAKWEA HAKWEA, ambapo zipo akaunti mbili. Pale YouTube zipo channel mbili, jina ni DALALI HAKWEA HAKWEA. Instagram zipo channel mbili, zipo akaunti mbili, jina ni DALALI HAKWEA HAKWEA. Kwa mara ya kwanza kabisa nakuletea mjengo mpya, kazi mpya, ni nyumba ya kisasa ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala. Hapa ni kata ya Mianzini. Naongelea kwamba nikiwa nipo Maji Matitu, kutoka stendi pale Maji Matitu kuja kwenye nyumba hii hapa ni kama mita 900 hivi kufika katika nyumba hii hapa. Kutoka stendi ya mwendokasi kuja katika hii nyumba mwendokasi ya pale Mbagala ni kama kilomita 1 tu. Nyumba naileta kwa thamani ya shilingi milioni 160 pesa ya Tanzania. Ni nyumba kubwa ambayo ina baikota pembeni. Niko mazingira ya nje, kisha baadaye tunakwenda ndani ukapata kuona mazingira vizuri zaidi. Nyumba iko mjini kabisa, nyumba ipo katika maeneo mazuri kama unavyoona. Maeneo yake, nyumba iko mtaani, nyumba haipo Swahilini, ipo katika mazingira hayo yote unayoyaona wewe. Ni nyumba kali moja, nyumba moja nzuri sana, mazingira ya nje haya, kisha baadaye tunakwenda zetu ndani. Asante. Haya ni mazingira ya nje, bado nakuonesha nje, bado niko nje na kuonesha mazingira jinsi nyumba ilivyo. Nyumba inatakiwa shilingi milioni 160 pesa za Tanzania, mazungumzo mezani. Nyumba ya kisasa, nyumba mpya kabisa. Kumbuka kiwanja chake ni squatter area, kina dokumenti za mauziano. Kiwanja ni squatter, kina dokumenti za mauziano. Kiwanja chake kina square mita zisizopungua square mita 650. Nyumba imekaa katika kiwanja chenye ukubwa wa square mita 650. Dokumenti zinazotumika ni dokumenti za mauziano. Kiwanja ni squatter. 160 ambao ni bei na kuletea, ambao ni inofanana na hii nyumba kabisa. Dalali wako HAKWEA HAKWEA na kuletea kazi mpya, mali mpya. Mazingira ya nje haya, uangalie vizuri, tunakwenda zetu ndani. Yes, hayo ndo mazingira kama unavyoona, mazingira ya nje hayo. Nyumba ina fremu mbili za biashara kama unavyoziona. Ina fremu mbili za biashara hizo hapo kama unavyoziona. Nyumba safi kabisa, nyumba iko mtaani. Yaani hao wote ni majirani ambao wamezunguka katika hili jengo. Bana, ukienda pale TikTok unanipata kwa jina la DALALI HAKWEA HAKWEA, channel YouTube unanipata jina ndo Ilolo DALALI HAKWEA HAKWEA. Instagram account mbili, jina ni Ilolo DALALI HAKWEA HAKWEA. Facebook account za kutosha. Sasa tunakwenda zetu ndani ukapata kuona mazingira jinsi yalivyo. Bei ya nyumba ni shilingi milioni 160 pesa ya Tanzania. Tunaingia ndani sasa. Fremu za biashara ni hizi hapa hizi kama hizo kome. Hizo ndo fremu za biashara hizi. Moja, mbili. Naingia ndani hapa kama unavyoona. Haya ndo mazingira yetu ya ndani sasa. Nimeshaingia ndani ya mjengo kama unavyoona. Ndani ya mjengo nimeshaingia. Baikota ndo hii hapa yenye chumba na sitting room, choo chake ndani, ambayo ndo imebeba fremu mbili za biashara. Nyumba kubwa ndo hii huku yenye vyumba vinne vya kulala, master ziko mbili. Kuna vyumba viwili ni vya kawaida, kuna public ya nje, kuna public ya ndani, jiko, store. Nyumba hiyo hapo. Nyumba kali, nyumba ya kijanja. Natakiwa unaishi kwenye nyumba, hata ukitoka unafanana na nyumba. Nyumba kali, nyumba hiyo hapo inaletwa na dalali wako HAKWEA, anazunguka ndani ya fence, kisha baadaye tunakwenda zetu ndani. Gharama za uonyeshaji nyumba ni shilingi 30,000 pesa za Tanzania. Ukiwa na kazi yako unahitaji kutangaziwa, unanitafuta kwa namba ambazo nimekutajia hapo, ni 0713 96 62 96, 0765 50 70 40, 0737 61 43 71, 0787 96 62 96. Namba zote zinapatikana WhatsApp, zote zinamilikiwa na DALALI HAKWEA HAKWEA. Haya ni mazingira ya nje ambayo ndiko nje ya fence humu, yani naongelea ndani ya fence, bado kuingia ndani. Pale nisema kukaa sim tank la maji. Niko ndani ya fence nazunguka, baadaye kisha tunakwenda zetu ndani. Nyumba kali kabisa hiyo hapo, nyumba ya kisasa. Unapokuja kupatana na mwenye nyumba Unapohitaji kununua nyumba hii, bei mtakuwa kubaliana. Kumbuka 5% ni ya DALALI HAKWEA HAKWEA ambao unatoa wewe mnunuzi. 5% unatoa wewe mnunuzi. Ni ya DALALI HAKWEA HAKWEA. Shilingi 30,000 ni pesa service charge. Naingia hapa kwenye by quarter ambao hapa ni sitting room yake kama inavyoonekana. Hii ni by quarter ambao ni sitting room yake. Kaja hapa chumba chake ni huku ambao ni master bedroom master. Hii mtoto wako wa kiume nini unamweka anatulia tu ni hapa, mtoto wako binti yako nakaa anatulia ni hapa. Nyumba kali, nyumba nzuri kabisa. Tunatoka sasa tunaelekea kwenye nyumba yetu kubwa kuingia ndani. Sasa hapa ndo tunaelekea ndani kwenye nyumba yetu kubwa hiyo hapo mbele unayoiona. Tunaingia ndani sasa, mdau wangu. Pale TikTok unapatikana kwa jina la DALALI HAKWEA HAKWEA, zipo akaunti mbili. Mambo hayo sasa, mambo hayo. Ukisikia mambo hayo ndo mambo hayo hapo hayo. Bonge la sitting room, bonge la sitting room kama inavyoonekana na dining yake yuko. Hii hapa ni dining kama unavyoona. Yaani hapa nipo dining hapa. Hapa nilipo hapa niko dining. Pa kunawia mikono hapo, chakula kinatoka hapa jikoni. Chakula kinatoka jikoni hapo. Jiko kubwa kabisa, jiko safi. Sitting room la kibabe hilo hapo kama unavyoona. Sitting room kubwa kabisa la kibabe. Ukiachana na hapo, nyumba ina kona hii, unaweza ukapotea mkatafutana msionane. Haya, tunakwenda huku, kuna chumba hichi huku nimekukuta chumba hichi. Kuna chumba nimekikuta ambao ni master hii hapa. Na kuonesha vizuri, japo kuna watu wanasema una maneno mengi, lakini maneno yangu mengi ndio anakusababisha wewe unapata kuona uhalisia, na hata ukipiga simu unapiga simu na kwa tayari umeshajiridhisha vizuri, umeangalia vizuri. Cha msingi ni wewe kuwa na bando, na nimeelewa kitu kimoja, wanao comment ujinga ni wale ambao hawana bando, yaani bando lao ni la kimaskini. Ndio maana unakuta mtu una maneno mengi, una maneno mengi, na huwa tajiri waga comment ujinga kama huo. Master yapo choo kama hicho hapo, kama unavyoona choo cha kukaa kabisa. Kabati la nguo linaweza likakaa hapa. Unakoga, yani hapa nikasema kabati ya nguo. Natoka katika master hiyo. Chumba chetu cha kwanza hicho tumeshamaliza, tunatembea kwenye corridor hii. Kumbuka ni milioni 160 pesa ya Tanzania, service charge 30,000. Chumba chetu cha pili hichi hapa kama kinavyoonekana. Video yetu itakuwa ni ndefu kwa sababu nyumba ni kubwa. Na kwenda haraka haraka sasa. Chumba chetu cha tatu ni hichi hapa. Chumba chetu cha tatu kama kinavyoonekana. Ukitoka chumba cha tatu, hii hapa ni toilet public kama inavyoonekana, toilet public. Ukiachana na toilet public, unatembea kuna kona nyingine tena unakutana nazo. Unakutana nazo, unapita huku, unakuja unakutana na chumba kingine cha nne hichi hapa ambao ni master, na vile vile chumba cha nne ambao ni master. Mpaka sasa hivi video yetu ina dakika 8. Ukitoka hapo unakuja, hii hapa ni store kama inavyoonekana. Hii hapa ni store. Store hiyo hapo kubwa tu, store nzuri kabisa. Hapa mlango wa kutokea wani, jiko letu ndio ile hapa. Video kama hiyo hapo itakuwa imekamilika. Naomba niwakumbushe tu kwamba endeleeni kunifollow, endeleeni kupitia channel zangu za YouTube, kwenda kusubscribe pale. Ni follow Instagram, ni follow TikTok, ni follow Facebook. Jina ni moja tu, DALALI HAKWEA HAKWEA. One love. Nawapenda sana, Mwenyezi Mungu awabariki kwa kuendelea kunifuatilia. Sina cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atawalipa zaidi. Asanteni.